Jana kuna taarifa ambayo iliweza kutoka kwenye shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, na moja ni kuhusiana na kumfungia Hassani Bumbuli. Huyu ni msemaji wa Yanga Africans, ikiwa taarifa hiyo ilitolewa na TFF, lakini pia kulikuwa kuna maneno mengi sana, ikiwa kama unakumbuka Haji Sunday Manara yeye aliweza kupigwa faini na akaweza kulipa kesho yake tu akaenda TFF na kuweza kulipa faini ile. Sasa kuna taarifa ambayo imetoka hivi asubuhi ikionyesha risiti ambayo aliweza kulipia, lakini pia cash deposit ikionyesha hapa ni tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021. ACC name ni Tanzania Football Federation, Hassan Bumbuli ikionyesha hapo, na kiasi ni shilingi milioni 5. Hiyo ni risiti ambayo inatembea hivi asubuhi. Lakini pia Haji aliweza kuandika maneno haya ikiwa Bumbuli ameweza kusimamishwa kutojihusisha na soka kwa muda wa miaka hiyo mitatu. Haji anasema nitamani uendelee kuwa nami katika kazi hii kubwa ya kusemea mpira wetu na kuendelea kupromoti, ila bad luck haipo hivyo. Hatujawahi kuwa marafiki, ila wote tunafanya kazi ya aina moja, ingawa tunatofautiana uwezo wa kimaarifa. Najua uliwahi kunitolea matusi machafu hadharani, najua uliingia kwa mbwembwe nyingi na kusema mimi sio mweledi na nyie mnaleta weledi mpya katika usemaji wa soka nchini, lakini imani yangu ya dini yangu inaniambia nisamee na nishakusamee bro. Ninalokuomba tulia na rejea kuziomba mamlaka zifanye review kwa kesi yako, kisha lipa faini uliopigwa, na nipo tayari kutoa pesa yote uliopigwa faini ili maisha mengine yaendelee. I feel sorry for you, inshallah utarejea katika soka. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akisema kwamba yupo radhi kuweza kumlipia Hassan Bumbuli kiasi cha milioni 5 kama kimemshinda kulipa, ikiwa yeye ni msemaji mwenzake, lakini pia alikuja kwa mbwembwe, lakini usemaji hauko hivyo. Haji ameweza kuongea hayo, lakini risiti inaonyesha kwamba Bumbuli ameshamaliza. Nini kitatokea? TFF ataweza kumfikiria tena Hassan Bumbuli kuweza kufuta ile kesi yake ambayo ameweza kumtwanga aweze kupumzika kwa upande wa soka, au TFF wataweza kuendelea na msimamo wake ule ule. Nini kitatokea hatujui, ngoja tusubiri. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo, pata info zote za michezo. Jina langu naitwa Ndimo, golikipa Bonge la Tanzania nzima. Asante.